Haina faida kwa Watanzania.
Mheshimiwa Jerry, endelea.
Nimeipokea taarifa, Mheshimiwa Spika, na unaponunua ndege kwenye mizania ya kampuni ni capital expenditure. Kumbuka manunuzi haya yatakuja na mafunzo ya wataalamu, marubani, wahandisi, kuboresha karakana. Zote hizo huwezi ukaanza kuona faida kwenye miaka hii ya mwanzo. Lakini ndege hizi, maana msemaji anasema ndege zimepaki, ndege haziruki kama kunguru, ndege zinaruka kwa mpango. Tumenunua. Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia.
Mheshimiwa Jerry Silaa, bado dakika 5 zako.
Asante. Mheshimiwa Spika, si wengine tumekulia kulia kwenye mafamilia ya aviation. Tumenunua ndege za Bombardier Q400 kwa sababu ya safari za ndani. Tumenunua Airbus. Jamani, hata mitandao muangalii. Ukiona Mama Samia, Mheshimiwa Rais anasafiri ndani, anasafiri na Q400. Jana ameenda Uganda na Airbus kwa sababu ndege zile zimenunuliwa kwa sababu ya regional flights. Na zile Dreamliner kila siku mnatangaziwa kwamba zilinunuliwa kwa sababu ya safari za masafa, trip za Guangzhou, London, India, ndege ya moja kwa moja toka nchini kwetu. Ukitoka zako ulikotoka ukaja jijini Dar es Salaam ukuta zimepaki, usishangae. Mashirika haya yameathiriwa na magonjwa ya COVID-19 ambayo imeathiri sana usafirishaji. Mheshimiwa Spika, mwisho, tunapofanya capital expenditure yoyote huwezi kuepuka kukopa. Swali huo, unakopa ufanyie nini? Kama tunakopa kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati, miradi hii ina tija kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, ni jambo la kupongezwa wala si jambo la kubezwa. Ombi langu kwa sisi tuliopewa dhamana na wananchi wa Tanzania, bila kujali vyama vyetu, bila kujali umeingilia mlango gani, maana wako wabunge hapa vyama vyao wenyewe vinawakana, lakini sisi tunawaheshimu kama wabunge wenzetu. Tukisimama hapa kuchangia, tuweke maslahi mapana ya nchi yetu, tuweke maslahi mapana ya legacy aliyoacha rais wetu, na tuisaidie serikali.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Silaa.
Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana, asante sana. Naona hilo ndio bunge jamani. Naona njuka wamechachamaa. Wamekataa kabisa kuitwa njuka. Halima umechokoza mwenyewe. Ndo raha ya mjengoni jamani, eh? Au sio? Mijadala ya moto kabisa. Na namna hiyo, lakini mwisho wa siku tutafika tu. Naomba niwashukuruni sana. Tutaendelea na shughuli yetu hii ya mjadala jioni na tutahitimisha hoja hii jioni kwa mtoa hoja kuweza kuweka sawa, na baadhi ya waheshimiwa mawaziri watapata nafasi nao kuchangia mpango wa miaka 5 wizara mbalimbali, na waheshimiwa wabunge tutaanza kidogo kesho, leo jioni. Kwa hiyo ni vizuri tuwahi kufika. Kamati ya Mheshimiwa Zungu ya Ulinzi na Usalama, ningeliomba isikutane kamati ndogo, ikutane kamati nzima kwa ajili ya zile ajenda zao, ili wawe na uelewa wa pamoja kamati nzima. Alafu tunakwenda kwenye kupiga kura, ukumbi wa Msekwa, nimepata ushauri kwamba ni vizuri mkaenda moja kwa moja badala ya kusubiri.